Huenda ni wakati sahihi zaidi wa Anjella ndani ya kolabo ya Konde Gang kuweza kuja na kolabo ambayo atafanya na wanamuziki mbalimbali ndani ya Afrika. Tayari Harmonize alitease kuhusiana na ujio wa ngoma ya Anjella pamoja na Yemi Alade. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize akiwa ndio CEO wa kolabo hiyo ya Konde Gang, ameposti baadhi ya picha zikionyesha wanamuziki kadhaa wakiwa kwenye studio, na katika wanamuziki hao akiwa mwanamuziki Anjella ambaye hivi sasa ndio ambaye ana shine vikali zaidi kupitia kolabo hiyo, na akiwa anatamba na ngoma yake ya Kama ambayo amemshirikisha bosi wake ambaye ni mwanamuziki Harmonize. Kwenye hizi post ambazo Harmonize amepost, kuna post ambayo inamuonesha Anjella Lowingo, lakini vile tunafahamu kabisa miongoni wakiwemo na wasanii kama Victoria Kimani pamoja na Awilo Longomba. Wote hapa tunafahamu ni wasanii wakubwa sana kupitia barani Afrika. Na katika caption ambayo Harmonize aliandika kazi iendelee, kitu ambacho kinaelezea moja kwa moja kwamba Anjella iko studio na kutengeneza collab na wanamuziki hawa wawili wakubwa zaidi kupitia barani Afrika. Bila tu kupoteza muda, ni kwamba Anjella ana muda mfupi sana, lakini katika kile ambacho Harmonize amekionyesha kupitia record label yake ya Konde Gang, kwa vile ambavyo anataka kumuinua Anjella, huenda Anjella ndio ambaye anaweza kaleta mabadiliko makubwa sana ya kuwa ni mwanamuziki wa kike na collab ya Konde Gang ambaye atafanya vizuri sana kwa haraka zaidi kuliko vile ambavyo tayari wanamuziki wengine na collab hiyo watakuwa wakifanya. Na huu ni mfano mzuri ambao Harmonize amekuwa akiutumia kwa Anjella. Support ambayo Harmonize ameitoa sasa hivi kwa Anjella imekuwa ni tofauti sana vile ambavyo alikuwa akifanya na wanamuziki wengine kupitia collab yake ya Konde Gang. Kwa hiyo huenda kupitia Anjella ndiko ambako mabadiliko ama Konde Gang halisi zaidi inaweza ikafahamika kwa mara ya kwanza kutokana na support ambayo Harmonize amekuwa akitoa kwa mwanamuziki wake huyo Anjella. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kiuhakika zaidi ni kwamba Anjella yuko na collab na Awilo Longomba, lakini vile yuko collab na Victoria Kimani. Haijafahamika kama Victoria Kimani pamoja na Awilo na Anjella wamefanya kazi moja ya pamoja, ama huenda Anjella amefanya kazi na kila mmoja wao katika kazi mbalimbali ambazo ni tofauti. Lakini ikiwa kama watu hao wawili wameamua kufanya collab wote kwa pamoja na kuweza kushirikiana na mwanamuziki huyu mpya kolabo ya Konde Gang ambaye ni Anjella, basi hili ni jambo la wazi kabisa. Bila shaka ni kwamba kitakuwa ni kitu kikubwa zaidi ambacho Anjella amekifanya ndani ya 2021. Anjella ameanza tu na ngoma moja kama, lakini vingi ambavyo vinakuwa vikitarajiwa kutoka kwake ni kwamba huenda kuja na album ama kuja na EP, sehemu ambayo itampa focus nzuri zaidi hata mashabiki kumsikiliza na kutamani kujua vingi zaidi kutoka kwake. Kwa sababu mpaka sasa ni kwamba bado mashabiki hawajafahamu ukubwa wa Anjella. Kwa hiyo ukubwa wa Anjella unaweza ukafahamika zaidi kuonekana na kazi nyingi ambazo ataweza kuzifanya, ambazo vile zitakuwa zikiongezeka na collaboration ambazo tayari atakuwa akizifanya. Kwa hiyo mpaka sasa kwa haraka ni kwamba Anjella ana collab tatu kubwa tu ambazo tunaweza tukazisema kupitia barani Afrika. Moja akiwa na Yemi Alade kama vile ambavyo tayari mwanamuziki Harmonize ameweza kuzungumza, ya pili akiwa na huyu Awilo Longomba, na ya tatu akiwa na Victoria Kimani. Wote hawa akiwa ni watu ambao wanafanya vizuri sana kupitia mziki wa hapa barani Afrika. Of course baada ya hizi ngoma huenda ikawa ndo nafasi vile hata Anjella kuanza kusikika kwenye tuzo mbalimbali ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, ambapo vile itampa heshima kubwa sana. Kwa hiyo kiujumla, ukizungumzia wanamuziki wa kike Bongo Flava, basi Anjella tayari ameweza kupata nafasi ya kuingia kwenye list ya wanamuziki wa kike ambao wanafanya vizuri sana. Na hata hivyo kwa upande mwingine collab hii inaonekana ikamhusisha Harmonize vile vile. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni watu wanne kwenye ngoma moja, nikizungumzia wote kujaribu kuweza kumpusha Anjella kwenye muziki ambao amekuwa akiufanya, jambo ambalo litaweza kumuongezea point kubwa zaidi Anjella kimuziki, lakini vile kupitia collab ya Konde Gang wanaweza kupata nafasi kubwa zaidi. Na kwa sasa Harmonize ameendelea kuonekana kutumia fursa yake ya ukubwa kimuziki kupitia barani Afrika kuweza kumtengenezea channels mbalimbali Anjella na wanamuziki wake wengine kupitia lebo yake ya Konde Gang. Lengo tu ni kwamba kutoa zile collab ambazo zitaweza kuwapush, na hii ndio inakuwa ni maana halisi zaidi ya collab kama hii kubwa ambayo inasimamiwa na mwanamuziki mkubwa zaidi kama Harmonize. Na kupitia caption yake ya kwamba kazi iendelee, ni kwamba anaendelea kuzungumzia kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo viko nyuma ya pazia. Kwa hiyo huenda ni vichache tu ambavyo tumeviona kuhusiana na Anjella ambavyo vimeweza kuwekwa na mitandao ya kijamii. Huenda kuna vitu vingi zaidi, inawezekana ikawa ni surprise ambazo zinakuja Collaboration ambazo bado hatujaweza kuzifahamu, ama huenda vile ikawa tayari kuna collab ambazo Anjella ameshaweza kuzifanya, na baada tu ya kama kufanya vizuri na kupata airtime kubwa zaidi, basi ndiko zingine ambazo ziko nyuma ya ngoma nyingi zaidi ambazo Anjella amezifanya zinaweza zikafahamika. Kiufupi tunaonekana kama huenda kuna album hapa inakuwa ikitengenezwa ambayo inaweza ikasababisha Anjella awe na list ndefu tu ya kazi mbalimbali ambazo zinaweza zikampa nafasi ya kuweza kufanya shows ambazo anaweza kazifanya either ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Na kwa namna ambavyo Anjella ameendelea kuja na spidi kali zaidi, ni wazi kwamba wanamuziki wengine wa kike hapa Tanzania ambao wanafanya vizuri, kina Nandy, kina Zuchu, inakuwa ni sehemu ya wao kuweza kupokea challenge mpya ambayo inakuja hivi sasa. Ikiwa kama ndo mlolongo huo huo ambao Harmonize ataendelea nao kupitia lebo yake ya Konde Gang kwa kumtumia Anjella, anaweza kumuingiza Anjella kwenye hii challenge ambayo ilikuwa ikisumbua hapa kwamba ilikuwa ni Zuchu versus Nandy. Sasa akiingia na Anjella inaweza ikawa ni Zuchu, Nandy pamoja na Anjella kwa pamoja kuiteka mziki wa Afrika Mashariki, lakini vile kuteka mziki wa Afrika kiujumla. Tunahitaji list ya wanamuziki wengi sana wa kike kupitia Tanzania kwa sababu tunaamini zaidi wanamuziki wa kike wana kile kitu ambacho ni kikubwa zaidi ambacho wakikifanya huenda kitafikisha sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo yeye anawezekana kawa ni mwanamuziki wa kwanza kwa hapa Tanzania wa kike kwa kolabo na mwanamuziki mkubwa kama Yemi Alade, lakini vile vile kuna kolabo na mwanamuziki mkubwa zaidi kama Victoria Kimani, na anaenda kutengeneza historia nyingine mpya zaidi kwa kuwa na kolabo na mwanamuziki nguli ambaye anafahamika kama Awilo Longomba, mwanamuziki ambaye alivyotua Bongo tu tuliona kitu ambacho alikizungumzia cha kwanza ni kufanya kazi na wanamuziki mbalimbali, lakini katika engo ya wanamuziki ambao aliweza kuwataja alimtaja mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo ni issue ambayo inaonekana wazi kabisa kupitia collab ambayo amefanya na Harmonize ama kupitia ukaribu wake na Harmonize ndiko ambako Anjella vile vile amepata nafasi ya kuweza kufanya naye collab. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni Harmonize, Anjella, Lowingo, lakini vile pamoja na Victoria Kimani, ama inawezekana ikawa tu ni ngoma ambayo inamhusisha Anjella pamoja na Awilo, ama ikawa inamhusisha Anjella pamoja na Victoria Kimani, which ukija kuangalia kwenye upande zote ni kitu ambacho kinafahamika kabisa ni ngoma kali ama muziki mtamu ambao unakuja kutengenezwa kutoka kwa lebo ya Konde Gang na mwaka 2021. Sasa kinachotakiwa tu baada labda kufanya ngoma hizi ni kwamba ile support ambayo Harmonize anaitoa iendelee moja kwa moja. Inaaminika tu ni kwamba huenda Harmonize kuna muda anacheza mchezo wa kusupport na kuacha kusupport kutokana na kuwa anajisahau zaidi kwamba yeye vile vile ni mwanamuziki ambaye anasimamia wanamuziki wengine. Kwa mfano alivyotoa ngoma ya Kama Anjella featuring Harmonize, ilikuwa ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana, lakini hapa kati Harmonize akaja na kibao chake, kitu ambacho ni kama kilipoteza nguvu kubwa zaidi kwenye watu kutazama video ya ngoma ya Kama. Sasa hivi sasa akiwa kama ametengeneza collab Anjella, collab kubwa zaidi ambayo imekuwa ikisikika, basi Harmonize inabidi atoe support kubwa zaidi kwa Anjella na asitoe ngoma yeye kama yeye, ili kuweza kumpa nafasi kubwa zaidi Anjella kuweza kusikika na kuweza kujitegemea yeye kama yeye pasipokuwa na uwezo ambao unaweza kusababisha watu wengine kwenda kwenye upande wa kumsikiliza mwanamuziki Harmonize. Kwa kama imetokea Harmonize vile amefanya collab pamoja na Awilo, basi ni muda yeye kwanza kumwachia kwanza Anjella angekuja na collab, alafu collab yake ndiyo ambayo ingekuja ikifuata, kwa sababu tayari tukizungumzia jina la Harmonize ni jina kubwa sana, ni mtu ambaye hapambani kutengeneza jina tena, bali anapambania kuendelea kufanya kazi nzuri zaidi katika mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kwa hivi sasa huenda Harmonize akitumia strategy kama hii inaweza kuwafanya wanamuziki wake nayo kwa lebo ya Konde Gang kuendelea kufanya vizuri sana, lakini vile kuendelea kustable katika mziki ambao amekuwa wakiufanya, kwa sababu lawama nyingi sana kwa mashabiki ni kwamba Harmonize amekuwa hatoi muda mzuri zaidi kwa wanamuziki wake kwa lebo yake ya Konde Gang. Badala yake ni kwamba amekuwa akitoa muda mwingi sana watu kumsupport yeye katika shughuli yake kimziki na watu kusahau wanamuziki wengine kupitia record label hiyo ya Konde Gang. Je, katika collab ambayo itakuja kati ya Anjella pamoja na Awilo lakini vile na Victoria Kimani, itakuwa ni remix labda ya baadhi ya ngoma ambazo wasanii hao wawili wameshawahi kuzifanya, ama itakuwa ni ngoma mpya bado haijafahamika? Kwa sababu tunafahamu mara nyingi watu wakifanyaga collab na wanamuziki kama hao waga wanakuwaga na issue ya kuita remix ili ngoma iweze kuwa ni kubwa zaidi. Kwa wanaweza kachukua ngoma ambayo ilishawahi kuwa kubwa ya Awilo ama ngoma ambayo ilishakuwa kubwa ya Victoria Kimani na akaifanyia remix na kitu kikaja kuwa kizuri tu, na mwisho siku Kazi ikaja kuonekana kufanya vizuri sana kupitia mziki wa Bongo Flava. Yote inawezekana ikawa ni kitu kizuri sana, lakini bado vile haijafahamika. Kazi hii inawezekana ikawa inapatikana kupitia album ama EP ambayo Anjella anaitaka kuja kuifanya, ama huenda ikawa ni kazi ambayo itakuja kutoka kama kazi, kwa sababu Anjella ni kama ana kazi moja tu kupitia mziki wake wa Bongo Flava. Lakini on the other side vile ni issue ambayo inawezekana ikawa Anjella ndio ambaye ameshirikishwa na mwanamuziki Harmonize, kwa sababu Harmonize ndio ambaye amebeba uzito mkubwa zaidi wa kumpokea Awilo. Ameonekana akiingia na studio wa kwanza yeye na akifanya vitu vingi sana, na inawezekana vile katika kitu ambacho anakuwa kikifanya Harmonize akaamua kuweza kumuingiza na Anjella. Kwa inawezekana sio ni collab ya Anjella peke yake, ila ikawa ni collab ambayo Harmonize kawashirikisha hao wanamuziki Victoria, Anjella pamoja na Awilo, which vile inawezekana ikawa ni jambo zuri zaidi kupitia mziki wa Bongo Flava, kwa sababu vile vile hii itakuwa ni nafasi ya Anjella kuweza kufanya kazi na wanamuziki wakubwa sana kupitia barani Afrika. Dondosha comment yako kuhusiana na hii collaboration ambayo inakuja. Unahisi nini ambacho kitatokea zaidi, lakini vile nani ambaye anaweza akafanya vizuri zaidi kupitia hii collaboration? Kitu tunaamini kabisa wote ni watu ambao wanafanya vizuri sana kupitia muziki, ni watu ambao kila mmoja anakuwa na kipaji chake cha kitofauti zaidi. Sasa kuchanganya hii chemistry, nini ambacho kitatokea? Dondosha comment yako, unahisi nini ambacho kitafanya vizuri zaidi kwa Anjella baada ya hii collaboration? Dondosha vile comment yako, vile usisahau kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plantamedia.